Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Historia itakumbuka matukio ya uvamizi katika pwani ya Palma nchini Msumbiji, ambapo kundi la waasi maarufu kama AL-SHAABAAB lilihusishwa na uvamizi huo ambao uliwaacha mamia ya wakazi wa nchi hiyo wakiwa na maumivu makubwa. Katika matukio ya uvamizi huo, Tanzania haikufumba macho, badala yake iliagiza vikosi maalum kwenda nchini humo hadi eneo la Afungi, mahala ambapo kulikuwa na vurugu hizo, kwa ajili ya kufanya uokozi wa baadhi ya raia ambao ni waathiriwa wa matukio hayo. Miongoni mwa meli kutoka nchini Tanzania zilizoenda nchini Msumbiji kwa ajili ya uokozi huo iliongozwa na Kapteni Josiah Mwakibuja. Huyu ana umri wa miaka 43 na alifanikiwa kuokoa raia zaidi ya 5,000 kwa kutumia meli aliyokuwa akiiongoza na kuwafikisha raia hao eneo la Pemba ya Msumbiji wakiwa salama. Sasa leo katika hafla ya kufunga maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani iliyofanyika viwanja vya Furahisha wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Kapteni Josiah ametambuliwa kwa kupewa tuzo maalum na cheti maalum ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wake katika uokozi wa raia hao ambao walikuwa hatarini kuuawa na kundi hilo la waasi.
Okay. Kwa jina ninaitwa Captain Josiah Mwakibuja. Mimi nimetoka kampuni ya Zanfast Ferry ambayo inaendesha meli zake Dar es Salaam, Pemba, Zanzibar, ambapo tuna meli za abiria pamoja na meli za mizigo. Leo hii nimepewa tuzo hii na serikali kwa ushujaa ambao nimeufanya kama ujasiri. Tukio la kwanza mwaka 2021 tuweza kushiriki katika uokoaji Mozambiki, kwa nikiwa kama captain kuongoza msafara kuhakikisha kwamba tumeweza kuokoa chini ya watu 5,000. Kulikuwa na vita pale baina ya Shababu na kundi na wanapandwa pale nani Palma pale zile. Kwa hiyo zile vurugu zikaashiria maisha ya watu kanauliwa sana na kadhalika. Kwa hiyo tukaenda kwa shughuli ya kwenda kuokoa tu, zoezi la uokoaji, na tufanikiwa kuokoa watu chini ya 5,000, na walikuwa jamii mbalimbali, kulikuwa na South Africa, kulikuwa na wazao wenyewe wa Mozambiki, kulikuwa na hawa Wafaransa na nchi zingine tulikuwa tusifahamu. Lakini baada ya hapo niko zangu nyumbani, tukaendelea na kazi kama kawaida. Mwaka huu tena tulifanikiwa tena kumuokoa mvuvi mmoja ambaye naye alishakata tamaa, tukatokea Pemba tunakuja nani tunakwenda tunaenda Zanzibar. Yule mvuvi ilikuwa bahari imechafuka, kulikuwa na ukungu kiasi kwamba tuliweza kumuona kwa ghafla tu na tulikuwa tushampita, lakini kutokana na abiria nilikuwa na abiria wengi na mimi mwenyewe pia nilikuwa na magari ya makampuni na magari ya private, hivyo basi ilibidi niombe kuweza kumsaidia yule mvuvi. Kwa hiyo nikarudisha meli kuondoa taharuki ya abiria, japokuwa hata nilirudisha, lakini kuna baadhi ya abiria walipata taharuki vile vile. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo pia.
Pengine kapteni, kwa kufahamu, nini ambacho hautakisahau siku ulivyoenda kuwaokoa wale watu ambao walikuwa wanasumbua kwenye vita ya AL-SHAABAAB na wale wa Mozambiki?
Kitu ambacho sitakusahau, niliona wajawazito, kuta mjamzito analia ameumia, hawezi kukimbia mjamzito. Kuta mwingine walemavu, kitu ambacho walemavu kabisa, mtu mlemavu, ile kitu ambacho nikafikiria hii vita ni mbaya sana. Watoto wadogo hawa, unakuta mwingine mtu anakuambia amemwacha mume wake, kamwacha nyumbani, tumuokoa yeye, tunaenda naye mji mwingine, lakini huku familia imebaki huku na ni sehemu nyingine. Mwingine ameacha mke wake na watoto. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, ilikuwa sio kitu kizuri. Na kitu ambacho kisikitisha, sababu walizima mitandao yote ya simu, umeme ulizimwa, kwa hiyo ukawa ni giza mji mzima na ukawa hakuna mawasiliano. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatumia tu uwezo wetu na kuweza kufanya zoezi letu tupeleka na kulimaliza zote salama.
Kwenye crew yenu mlikuwa watu wangapi? Na so far hali ya pale kimazingira ilikuwa ni eneo la vita, hali ilikuwaje?
Sisi tulikuwa tunakwenda kwa muda. Tunakwenda kwa muda, tunakwenda na muda fulani ndio tunakwenda. Hatuwezi kwa tukakaa kwamba hamna bandari kama bandari. Ni sehemu ndogo tu ambayo ni hatari, ambayo ukicheza kidogo maji yakitoka meli inaweza ka ground ikakaa mchangani. Kwa hiyo tunakwenda na tide ya maji tunacheki, lakini vile vile pia tuna lazima niangalie tide ya maji panapokwenda, lakini vile vile pia naangalia muda ambao ni wa giza. Ndio kwa sababu huwezi kwenda muda mapema, pia ni hatari, sababu eneo lenyewe lilikuwa ni msitu umezunguka. Kwa hiyo nyinyi inabidi mwende mkokoe pale, kuna watu wanaletwa pale na vikosi vya nje vikishaleta nyinyi kuwachukua na kuwakimbiza moja kwa moja sehemu husika. Sasa ile sehemu kitendo cha kutoka pale mpaka uje upate maji makubwa ni hatari sana. Na pia ni sehemu na msitu. Kwa hivyo Hakuwa sehemu salama kwa kazi.
Okay.
Bali tukiwa hata crew baadhi yenyewe pia waitamani walishataka kwanza mgomo warudi nyumbani, lakini ndio hivyo, sababu ukishakuwa master, ukishakuwa captain lazima uwe na akili ya kutosha, uwe na busara na uwe na convincing power ambayo kufanya hata crew ukimfahamisha hivi anakuelewa kwamba hili jambo liko hivi. Kisha Mungu tuweze kufanikiwa zoezi, kazi tupeleka tukaifanya tukarudi salama wote.
Na mliwapeleka wapi baada ya kuwaokoa?
Tulikuwa tukitoka Palma tunaelekea Pemba Mozambiki. Kuna bandari nyingine inaitwa Pemba. Kwa tukielekea kule.
Pengine mtu angependa kufahamu nini hasa kilikusukuma, maana unaonekana na matendo fulani ya kijasiri sana. Nini hasa kinakusukuma kufanya hivyo? Huogopi kufa?
Hapana, unajua kwanza napenda kuokoa mimi mwenyewe binafsi. Kwa sababu mimi nimesoma, naifahamu profession yangu vizuri. Najua ni namna gani ya kujiokoa. Sasa najaribu kumuokoa yule mwingine sababu najua huyu hajui. Kwa hiyo najaribu kumsaidia na naamini kwamba nitapomuokoa yeye mimi napata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Muda mwingi tunashindwa kwenda kwenye nyumba za ibada, tunakaa tuko baharini. Unaona, muda mwingi si maisha yetu kwenye maji. Tunasali mle mle ndani ya meli. Kwa hiyo tunakosa hata Jumapili kwenda kanisani, tunashindwa kwenda, wengine wenzetu Waislamu wanashindwa kwenda msikitini, wakati mwingine tuko kwenye maji. Kwa hivyo kitendo cha kuokoa watu ninaamini napata thawabu kwa Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo ndio imani yangu kubwa inanifanya kwamba ukiniambia sasa hivi bwana tukaokoe captain, nitakwambia bila wasiwasi nakuokoa. Na
Kapteni, watu tungependa kufahamu katika taaluma yenu kuna mambo mengi sana ambayo yanawakwamisha watu wengine kutojiunga na taaluma yenu. Pengine nini ambacho nadhani serikali kikifanya ita attract watu wengi zaidi kujiunga na taaluma ya ubaharia?
Mimi nafikiri kwamba ni uelewa. Watu wengi walikuwa hawana uelewa. Sasa hivi wanaongezeka kidogo, tofauti na kipindi cha nyuma. Uelewa kwamba ina faida gani ubaharia. Wengi wao huchukulia ubaharia ni fani moja ya kiuni. Hajui ndo kama hivyo sasa, unajua kwamba kuna uokoaji, kuna mambo ya vitani unaweza kwenda. Sasa yote unaweza ukapitia sehemu zote. Umeona? Sasa watu uelewa ule elimu yao ilikuwa anafahamu kwamba ubaharia ni uhuni, ubaharia ni kufanya hivi, kuvaa hivi, akirudi ni starehe, kula bata, fanya nini, kumbe sivyo hivyo. Ubaharia ni fani ambayo inatambulika, ni ya shule, unakaa shule darasani, hiyo kwa hiyo lazima ukae utulie akili vizuri. Otherwise unaweza ukashindwa kuokoa ukalipuliwa mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji ni shule kwa kweli. Unaona? Kikubwa upende fani ile. Usipoipenda hutoweza hata kama una akili sana, lakini uipende nayo mwenyewe pia kwenye damu.
Pengine kwa kutaka kufahamu kwa uelewa tu, lakini kwenye ile meli mlivyoenda Palma, mlikuwa crew ya watu wangapi, na pengine kuna wenzako ambao walipata majeraha au nini?
17. Hakuna hata mmoja aliyeumia. 17 ni ile tu hali kwamba kuna sehemu alinibadilikia kidogo crew, walishirikiana kwanza, akasema bwana, tumwambie captain, kwa sababu wale kilichotokea umeme walizima kwanza. Walipozima umeme wakata masani ya simu. Mara kwanza tulikuwa tunaweza kuchat nyumbani na WhatsApp hizo tunatuma message na nini, lakini walipofika simu zimekatwa minara ya mawasiliano kule. Sasa crew baadhi kajipanga namna gani tumvae kapteni akubali kurudisha meli nyumbani. Kwa hiyo pia ni moja wapo kwa changamoto kutana nazo sasa. Sasa wakati huo washajipanga wewe ndio na wewe uwe active sana. Kabla hajafika unajua anataka kuzungumza nini. Umeona? Kwa hiyo ujue jinsi gani ya kuwajibu wale watu. Sababu leo pia kazi lazima hivi kazi ziende, lazima kilichokupeleka ukifanye. Umeona?
Kutoka Palma mpaka Pemba Mozambiki ni umbali kama wa muda gani kwa meli?
Masaa 18.
Kwa hiyo ulikuwa ni muda wa masaa 18 ndio mnakuwa mnatumia
Masaa 18 kwenda bahari kutoka pale mpaka kule. Lakini pia mwisho tutumia masaa 26 kwa sababu bahari ilikuwa chafu. Tipu ya mwisho maana tulikuwa na tunakwenda tunaokoa, tunachukua wengine, tunarudi tena haraka haraka, tunaokoa wengine hivyo hivyo, ilikuwa ni watu ni wengi walikuwa. Kwa hiyo tipu ya mwisho ndio ileta madhara zaidi.
Baada ya hayo
Tipu ya mwisho ilikuwa bahari chafu. Kwa hiyo madhara kwa kwenye meli tu, baadhi ya vitu viliweza kukatika katika sababu ya bahari, hali ya hewa.
sasa, hii tuzo ina maana gani kwako?
Hii tuzo kwa serikali yenyewe imetoa ambayo ni ZMA pamoja na TASAC, kama wana kawaida ya kutoa shujaa kwa vitendo vya kufanya vya kishujaa, kwa sababu ni vitendo ambavyo sio vya kawaida ambavyo vimefanyika vya kujitoa maisha yani. Kwamba kwa hii tuzo wenyewe wameandaa wenyewe wakasema mwaka huu Captain tutakupatia zawadi tunzo kwa vitu ambavyo umefanya katika performance ya nani katika sekta ya bahari.
Pengine wewe inakuachia funzo gani kupata hii tuzo?
Mimi kwangu imenipa nguvu morali yani, kwamba niongeze zaidi ya hili yani, kwamba imenipa nguvu zaidi kwamba kumbe hata serikali kumbe inaona tunachokifanya. Maana tumeenda ajenda, tumeenda wenyewe, tumerudi, lakini nafanya mwenyewe, najua hawaoni, kumbe wanaona. Sasa najua kwamba kumbe kwa serikali inaona kwamba na sisi natuona kwamba mashujaa tupo. Kwa basi inanitia moyo zaidi na zaidi, nitazidi kufanya perform zaidi na zaidi.